Unaangalia Al Kheri Online TV.
Mdawali anapendeza mzuri, ila mwezi kamari kamari kamari.
JUWAKITA Mkuranga, baba watoto wako, Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA wilaya ya Mkuranga, wenzako wote waliofika hapa na wanaJUWAKITA wenzangu wa taifa. Sisi safari yetu ilikuwa kwenda kwa ndugu zetu wa Rehema, lakini tulivyoletewa taarifa kwamba mwenzetu hapa amepata janga, tena janga sio dogo. Tumeona kule nyumba nzima imeungua na vitu vilivyokuwa ndani vimeungua. Sasa kibinadamu, Kiislamu, kimila, kiutamaduni, tumeona tusipite tu. Ndio maana tumefika hapa kuwapeni pole. Lakini kabla ya hapo nimefuatana na wenzangu, mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Mkuranga, naomba uwafahamu. Tuanze hapo.
Wa JUWAKITA Taifa, pia naratibu mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na kwa sasa na kaimu nafasi ya katibu mkuu JUWAKITA.
Sauti yangu naitwa Mariam Mtima, niko JUWAKITA Taifa, mlezi wa kanda ya Magharibi, Kigoma, Katavi.
Naitwa Aziza Ninga, ni mjumbe wa JUWAKITA Taifa na ratibu kanda ya Ziwa.
Asalamu alaikum. Naitwa Saudati Ali, mjumbe wa JUWAKITA Taifa, kanda ya Kusini, Lindi na Mtwara.
Naitwa Hawa Shafi, mjumbe JUWAKITA Taifa, mlezi wa kanda ya Kaskazini.
Kwa jina naitwa Hadija Mchata Majid, mjumbe wa JUWAKITA Taifa na kusaidiana na Bi Kulthum katika nyanda za juu kusini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Jamila Ahmed, ni mjumbe JUWAKITA Taifa, pia ni mlezi wa kanda ya Kaskazini, na mwenzangu Bi Hawa Shafi.
Asanteni, hao wawili tumewaruka. Yule aliyekaa pale ni mjukuu wangu. Yule aliyekaa pale ni mjukuu wangu, anasoma hapa chuo kikuu. Nikamwambia leo Jumapili na wewe jifunze. Twende jifunze, maana kuona ndio kuamini. Jifunze bibi yako anafanyaje, hata kama nikiondoka anajua atayaokota mawili matatu. Na huyu anaitwa Fatuma, ni msaidizi wangu nyumbani kwangu. Nimesema twendeni. Sasa kabla hatujaendelea, mwenyekiti, labda ungetueleza kilichotokea pale.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kilichotokea pale siku ya Jumamosi mnamo tarehe 5 kama saa 2 hivi na robo, tukiwa tumemaliza iftari na ilikuwa sita ya mwisho, kama siku ya mwisho, ghafla tukaambiwa kuna wageni kule. Kwa hiyo tukawa tunawaandalia, wamefika pale wageni, tunawaandalia kwa ajili ya kuja kulala huko. Ghafla badala ya kumaliza kula kule, ustadhi huyo hapo anufundisha anakuja mbio kutuambia, mama, chumba kimoja kule kinawaka moto. Mbio tunakimbia kule, kweli tumekuta moto unatoka juu, lakini umeshaenea katika madirisha mote. Kwa hiyo katika pirika za kuzima, ghafla moto umerukia mbele kule. Kwa hiyo mbele kulikuwa na mtu ambaye amekodi frame akaweka nini zigesi. Kwa hiyo naona moto badala ya kutoka huku nyuma ulivutwa kwa haraka ukaelekea kule mbele. Naona ule moto ulikuwa unavutwa. Kwa hiyo kwa haraka ukawa umeelekea mbele. Basi tulivyoona magesi yale yanaanza kubutuka, hali ikawa sio nzuri, mimi nikaamua kurudi huku. Kwa hiyo moto ulikuwa mkali mpaka watu waliokuwa wanazima walishashindwa. Kwa bahati nzuri ndo ikatokea zimamoto. Zimamoto haikuchelewa sana, maana ilikuta frame ndo zinaanza, lakini moto ulikuwa ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo kadri wanavozima moto unazidi kupamba moto. Walijitahidi mpaka wakamaliza maji. Kwa hiyo wakarudia mara ya pili. Wakaja wakazima. Alhamdulillah, tunashukuru kwamba watu walitoka salama, lakini vitu vyote vimeteketea, hakuna kilichotoka. Watu walikuwa kwenye fremu, vyakula vyote viliteketea, vile vilivyowahi kutolewa kama kawaida tunavyojua, watu wakikusaidia kumbe wanaondoka navyo. Kwa hiyo vitu havikutoka, walivyoondoka navyo na vilivyo, hata tunatahamaki, hamna kitu kilichotoka. Hayo basi, tumemshukuru Mwenyezi Mungu. Ndo hali kama inavyoonekana, nyumba yote imeteketea. Tunamshukuru Mungu, tumelipokea alilotupa Allah. Roho zimepona, watu wametoka salama, alhamdulillah.
Jamani, kwa kweli ni janga kubwa. Lakini wale waliokuja kusaidia kumbe wamekupora. Jamani, hii ni tuna ugonjwa huu, badala ya kutusaidia wanakuja kupora. Kwa hiyo hamkuambulia hata kitu kimoja. Katibu wangu wa BAKWATA, kama una mazungumzo.
Asante. Kwanza kubwa kabisa ni washukuru uongozi wa JUWAKITA Taifa kwa kuweza kufika Mkuranga, lakini pia niwaongeze kwa jambo kubwa, mlikuwa na ratiba nyingine kwa ajili ya kwenda kuwatembelea wale wakina mama katika kile kituo cha Rehma Foundation, lakini mkaona kwa sababu mwenyekiti wetu amepatwa na hii changamoto, mkaona muda wenu kwanza kabla ya kuenda kufika kule mwanze kutembelea hapa na kumjulia hali na kumpa pole. Tunawashukuru sana kwa jambo hilo, hakika ndio upendo. Naamini hii inatupa faraja sisi hata na mwenyekiti pamoja na mzee wetu, baba yetu mzee Uwesu, ni faraja kubwa. Nyingine tuwashukuru sana, tumuombe Mungu atujalie tuende salama kule turudi salama. Kwa niaba ya shehe, kama nilivyokuambia, yeye ana hiyo changamoto ambayo aliipata, lakini ulimwambia, tunashukuru uwepo wetu sisi, manake ndio tunamwakilisha yeye. Yale yote tupo tayari kuyapokea mtakayotuelekeza na tutayafanyia kazi, pia tutamfikishia. Mtendaji, asante sana.
Tuseme alhamdulillah. Hii mipango yote ni mipango yake na iliandikwa muda mrefu itokezee habari kama hizi. Kwa hiyo sisi tumeipokea kwa mikono miwili, tuseme alhamdulillah. Kwanza vile vile nashukuru JUWAKITA, namshukuru mheshimiwa kuja kutuona, kusikia wamepata maafa, moja kwa moja akasema tuvunje safari tukawaone vijana wetu au tukawaone wazee wetu. Kwa hiyo peke yake hii kitu mimi nimefurahi na nashukuru sana kwa niaba ya mheshimiwa na grupu lake lote lililokuja. Tuseme alhamdulillah.
Mimi nitakuwa sina mengi zaidi kwa sababu safari mnaendelea. Kufika kwenu sisi furaha kubwa, kwa sababu tulikuwa na mapresha, unajua tena si watu wazima. Mimi nina miaka karibu 86 hapa nilipo. Na ndafu nilikuwa nategemea pale nipate niokote okote. Hapa tupo kwa watoto. Nilikuwa naishi pale, lakini hapa ni kwa watoto. Inabidi tujibane hapa. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi. Kwa hiyo asante sana. Karibuni tena.
Mwambie akupigie baadaye.
Nipigie baadaye, tuna wageni. Wameingia wageni baadaye.
Sasa ungesimama kidogo. Miongoni mwetu kuna watu wamekuletea zawadi, mkabidhi basi. Mama Saudati Ali. Kuna mwingine? Haya. Pole sana. Na mimi nimeleta hii zito zito zito. Asante. Bihawa na wewe umeleta? Haya, leta basi. Njoo. Tazama huko.
Shukrani.
Lakini pamoja na zawadi hizo, sisi wajumbe wa JUWAKITA Taifa tumechanga kidogo na tumeona tusikuache hivi hivi, maana najua mna matatizo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, utajua mahala pa kutumia, matumizi utayajua mwenyewe, lakini kama alivyosema Sheikh, tunamshukuru Allah. Nilikuwa nawaambia wenzangu wiki ya jana, ndugu yangu naye kawa nyumba yake imeungua. Jirani silinda ya gesi ikawaka moto, likaja kwa hawa ndugu zangu wote kila kitu kimeungua. Kwa hiyo Jumapili ile tulikuwa kule, leo tumekuja hapa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.